Raphael Semwanga, mtoto wa kwake Zari the Boss Lady na marehemu Ivan Semwanga ambaye tunafahamu alifariki dunia miaka 3 iliyopita, ameweza kufanya exclusive interview na kufunguka mambo mengi sana kumhusu yeye, lakini pia kuhusu familia yake na maisha ambavyo yamebadilika baada ya baba yao mzazi mzee Ivan Semwanga kufariki dunia. Amefunguka vitu vingi sana Rafaeli, hivi ni vichache kati ya vingi. Kwanza ameweza kufunguka kuhusiana na ishu ya yeye kujihusisha na mitandao. Ameweza kusema kwamba hapendi sana kujihusisha na mitandao kwa sababu ukijihusisha na mitandao maisha yako binafsi mengi yanakuwa kwenye mitandao, na hii ni moja ya sababu ambazo zimemfanya yeye asipende sana kujiassociate na mitandao, japokuwa mama yake ni star na amekuwa kwenye mitandao kwa muda mrefu sana, ana followers wa kutosha tu, lakini hiyo sio sababu ya yeye kumfanya awe mtu wa mitandaoni sana. Na amesema pia kwamba hajamfollow hata mama yake ili tu kuepusha zile commotion za watu wa karibu wa mama yake ama followers wa mama yake pia kufuatilia maisha yake binafsi, kwa sababu tu hataki kuingia kwenye drama za kufuatiliwa na maisha binafsi ya kwake kuwa kwenye mitandao mara nyingi sana. Of course, tumekuwa tukimuona pia Zari kupitia ukurasa wake wa Instagram amekuwa na kawaida ya kuwaposti sana Tiffa na Nillan kuliko watoto wengine. Kwa mara ya kwanza Rafi ameweza kufunguka na kusema kwamba wao ndo wamechagua kutokupostiwa kwa sababu ni watu ambao hawapendi vitu vyao binafsi viwe kwenye mitandao, ndo maana pia wamechagua kuto kumruhusu mama yao kuwaposti mara nyingi nyingi. Na mara kadhaa amekuwa akiwaposti, lakini kwenye event maalum, maybe kuna birthday zao ama kuna kitu cha muhimu cha wao kupostiwa kwenye ukurasa wa mama yao, lakini obviously hawapendi kabisa kupostiwa. Tofauti na kusema hivyo, lakini pia ameweza kuzungumzia kuhusiana na vile baba yao ambavyo alikuwa, na ameweza kusema baba yao alikuwa mmoja kati ya watu wakarimu sana na alikuwa ni mtu wa kujitoa sana, alisaidia watu wengi sana, alifanya charity za kutosha tu ambazo pia haziwezi kusahaulika iwe leo ama kesho, na hilo litabaki kuwa hivyo. Anasema baba yake alikuwa mmoja kati ya watu wema sana na alisaidia sana wasiojiweza, maskini, na ndio maana pia wengi walimpenda na kumthamini sana Ivan Semwanga. Lakini pia Rafi ameweza kuzungumza kuhusiana na ukaribu ambao upo kati yake yeye na Diamond Platnumz, na ameweza kuweka wazi kwamba wakati Diamond Platnumz akimdeti Zari mara kadhaa walikuwa wakizungumza naye, lakini toka ameondoka kwa Zari na kuanza maisha mengine hawajawahi kuzungumza naye, na amekuwa tu akiwasikia Zari na Diamond Platnumz wakiongea na wakiongea pia na kina Tiffa na Nillan, lakini wao binafsi hawajawahi kuzungumza naye. Na anasema maybe kwa sababu hawakuwa na ukaribu naye, kwa sababu hata kipindi Diamond Platnumz anamdeti Zari wao walikuwa wakispendi muda mwingi sana shuleni kiasi cha wao kutokuwa karibu na Diamond Platnumz. So pia tunafahamu Zari aliwahi kusema kwamba Diamond Platnumz huwa hapigi simu. Kipindi kile wamegombana alikuwa hapigi simu, lakini kijana wake ameweza kuyakanusha hayo na kusema kwamba walikuwa wakizungumza vizuri tu kwa ajili ya Tiffa na Nillan na issue kama hizo. Rafaeli pia ameweza kufunguka kuhusiana na issue ya attitude ambazo Tiffa amekuwa nazo recently, ambazo pia zimekuwa zikisababisha headline kama zote kwenye mitandao ya kijamii. Na kwa upande huo ameweza kusema kwamba Tiffa amekuwa hivyo kila mara, ni mtu mwenye hasira muda mwingi, lakini pia ni mtu ambaye anapenda sana michezo na mkorofi, kwa hiyo kumdhibiti sometime inakuwa ngumu. Lakini pia inasemekana Tiffa huchukua simu mwenyewe na kujirekodi japokuwa hawezi kuposti. So tusishangazwe na attitude za Tiffa ambazo amekuwa akizionyesha kwenye mitandao ya kijamii na vitu kama hizo. Kiufupi, Rafi kazungumza vitu vingi sana kuhusu maisha yake binafsi, maisha ya familia yake, maisha ya mama yake, vile ambavyo anawapenda, zo pia ana mapungufu yake. Ni mengi sana ameyazungumza, haya ni machache tu kati ya mengi. Nikusihi mtizamaji, endelea kusubscribe kisha kuweka on notification yako, uwe wa kwanza kabisa kuzipata update mara tu tutakapokuletea video yetu mpya. Like, comment, share pia na sign out hapo. Tukutane wakati mwingine. Bye bye.